Wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha soka mkoa wa Dodoma DOREFA wamechagua aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya kanda ya Dodoma Singida Aden Mohamed kuwa mwenyekiti mpya wa chama cha soka mkoa wa Dodoma DOREFA. Akitangaza matokeo ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF, wakili msomi Benjamin Karume alimtangaza Aden kuwa mshindi wa nafasi hiyo kwa kupata kura 21 baada ya kumbwaga kaimu mwenyekiti wa chama makocha TAF Taifa Rista Manyara aliambulia kura moja. Akizungumza mara baada ya kuchaguliwa, Aden aliahidi kuchapa kazi huku akiomba ushirikiano. Katika nafasi ya katibu mkuu, wakili msomi Karume amemtangaza aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho kurudia tena katika nafasi hiyo Hamisi Kisoi. Kisoi alipata kura 20 huku Charles Komba akiambulia kura moja kati ya kura 22. Katika nafasi ya makamu mwenyekiti, Karume amemtangaza Msekera Masaniro kushika nafasi hiyo mara baada ya kupata kura 22. Masaniro alikuwa mgombea pekee katika nafasi hiyo. Karume pia amemtangaza Mweri 50 kuwa katibu msaidizi wa DOREFA ambaye amepata kura 22. Mweri alikuwa mgombea pekee. Katika nafasi ya mwakilishi wa klabu, mwanasheria Maulisi Sarara ameibuka na ushindi kwa kupata kura 22. Sarara alikuwa mgombea pekee katika nafasi hiyo. Katika nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu wa TFF, Dickson Kimaro ameibuka na ushindi wa kupata kura 21 huku Karifa Ibrahim maarufu kama jina la Pididi akipata kura moja. Katika nafasi ya wajumbe wa kamati tendaji, Wilbert Sihaba amepata kura 20, David Sekimanga kura 21, Judith Myeya kura 6 na Dominic Albinius kura 2. Washindi ni Sihaba na Sekimanga, ambapo Karume ameitaka kamati ya utendaji ya DOREFA iitishe uchaguzi mdogo kujaza nafasi ya moja ambapo haikupata ushindi kutokana na kanuni kutaka mshindi kufikisha nusu ya kura zilizopigwa. Kwa taarifa za michezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Karibu.